Okay, me my by the name I go by Ismail, but I'm well known by Benita. I'm a sex worker activist. Na sisi ma sex worker, I will include myself, tumekuwa tukiuliwa. Wanawake wanauliwa huku nje. Tukienda kwa police station anasema huyo ni malaya. Malaya ndiye anafaa kuuliwa. That is the question. Being a sex worker, it's a death sentence in Kenya. Mama yangu saizi akikuja akuwe ni sex worker, anafaa kuuliwa. That is the question that we have been posing. Na leo tuko kwa streets kwa sababu sisi sex workers ndio tunauliwa. Ukipatikana usiku na maskari wanakushika, unaenda unaitishwa 2000 instead of them protecting you, wanakuitisha 2000 ati kwa sababu uko kwa street. Uko kwa street kwa sababu unataka kulisha familia yako. They are all singles lady. Haya, unapata ukienda kwa police station ukiwa wewe ni sex workers, hauwezi pata rights yako anywhere in Kenya. Na I'm here to emphasize with all women, mama mboga, mama uji, wote tukujeni to condemn this. Si kwa sababu mimi ndio sex workers nikimbia kwa barabara nikisema ninauliwa. Hapana, sisi wote tunauliwa kama wanawake. Na hiyo ndio nimesimama hapa nikicondemn this, nikisema sisi sex workers ndio tunakuwa discriminated na wanaume hao wenyewe ndio wanakuja kutuua. Unapata dira imekupigia simu, unaibiwa paka simu yako, unaibiwa paka pesa, na uko kwa street. Ukienda kwa nini wanakwambia sasa jueni sex workers, tutaenda tukuwekee ng'a, tukuende tukuwekee chang'aa, tukuseme wewe ulikuwa unauza chang'aa. Sikuwa nauza chang'aa, nilikuwa kwa street. Mbona mnanitisha 2,000? Where is the justice in Kenya? That is the question.
If someone wants to speak. Ah, sawa, tumemaliza.
Lete hii ya uja hapa, nataka kuitumia.
Unataka kuongea?
Mimi sinaongea Kizungu.
Ah, songa tu hapo, songa hapo. Ah, ongea.